Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba baada ya visa kadhaa vya watoto kupotea kwa njia isiyoeleweka katika kaunti ya Kisii, washikadau wanatoa wito kwa wazazi kuwajibika huku msimu wa likizo ndefu ukianza. Wazazi wametakiwa kuwa waangalifu ili watoto wawe salama ili waweze kurejelea shuleni Januari wakiwa salama. Na sasa tunaungana naye Crispin Otieno ili atujuze tu mengi kutoka kaunti ya Kisii. Crispin.
Naam, Hassan, na kupata kwa njia iliyo safi zaidi ulivyosema, ni wakati ambapo kote nchini shule zinafungwa na watoto kutoka shule mbalimbali nchini wanaelekea nyumbani kwa likizo ndefu tu, na kuna visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa sio tu katika kaunti ya Kisii bali maeneo mbalimbali nchini ya watoto wachanga kupotea kutokana na ulegevu wa majukumu ya wazazi, na ndio maana nipo hapa katika mojawapo ya shule hapa ikiwa ni shule ya Komai ambapo shughuli tu ya kuhakikisha kwamba watoto wamefika nyumbani wakati huu inaendelea. Kando na shughuli ya watoto hao wachanga kufuzu, vile vile kuna hamasisho kabambe ambayo inaendelea kwa wazazi ambayo inatekelezwa na washikadau mbalimbali katika kaunti hii ya Kisii ikiwemo ile idara inayosimamia masuala ya elimu. Nataka tu kukuonyesha taswira kamili. Hivi ndivyo hali ilivyo katika shule mbalimbali kwa sasa unavyotizama hapo nyuma Mugambi, na nataka tu kuzungumza na baadhi ya washikadau katika shule hii watuelezee tu wakati huu ambapo watoto wanaelekea katika likizo ndefu. Nyinyi kama wale ambao wamehusika katika masomo ya watoto wachanga kama hawa, unahimiza vipi wazazi wakati huu tunaona hamasisho pia inaendelea eneo hili?
Asante sana. Kwa majina naitwa Doreen kutoka Kisii Komai Kids Academy. This is our fourth graduation. As you can see, we are so grateful. This is the very awaited day and we really want to thank God. But there is only one thing I want to encourage. We are really breaking for a very long holiday. But I want to urge all parents, because I'm also a parent, because this is a very, very long holiday, we take care of our children. One thing I will say to us, generations come and go, and each generation has its own challenges. We have very tough challenges in our day in this generation. And as we break for this whole long holiday, I wish to request all the parents, as they receive back our children home, they take very keen care of our children. Number two, take charge of the academic, number one, because they are coming back with the documents from school. Go through the documents, see the homework they have been given. Go through their books, because I know part of us, we are so busy back at, but now we are coming back to join up with our pupils, all our children. Take time and go through the classwork of these children and get to see even where they are weak. And if at all you see the weakness of your child, please conduct the teachers so that over the holiday you can work together with the teachers. Kwa sababu kuna hiyo ufahamu na tumejitoa kwamba hata katika msimu huu wa holiday kwamba tunaweza fanya kazi pamoja. Unaweza tupigia simu, unaweza nipa mtoto nimsaidie pale, ninaweza kuja pale, naweza piga simu nielekeze mtoto ama nikuelekeze jinsi utasaidia huyo mtoto. Hivyo naomba hivi, wanapokuja isiwe ni wakati wa kukimbiza watoto kule reserve ama mahali watoto wazazi hawako, kwa sababu tumekuwa na visa kadhaa kadhaa, especially katika kaunti yetu mahali hapa mambo ni mengi.
Asante sana. Wacha tupate kusikia kutoka kwa wazazi wakati huu. Kumekuwa na changamoto za dhuluma za watoto wachanga wakati huu ambapo wanaelekea likizoni. Nyinyi labda wito wenu kwa wazazi wengine kote nchini ni gani?
Asante sana. Mimi naitwa kwa majina Hesbon Mosoti Mainye, mmoja wa wasasi katika hili shule letu. Na wasii wazazi wenzangu, watoto vile wanarudi likizoni, kuna changamoto nyingi ambayo tutakumbana nayo. Mojawapo, hatujakuwa na watoto kwa muda mrefu, wamekuwa na walimu. Sasa ni wakati ambao tumechukua hawa watoto. Nawaomba wazazi wenzangu, ili tupate kuwalinda, tuwaepushe na Zile groups nyingi nyingi zenye zitawapotosha. Ya kwanza, nyumbani pale tutakuwa na wafanyakazi na watu mbalimbali. Naomba tutie maanani na watoto wetu, kwa sababu hao ndio watu wa muhimu katika hii generation, na tuwaepushe sana katika madawa ya kulevya. Asante.
Pia tunao katika mkutano huu kuna wale ambao pia wanahusika na masuala ya kupambana na dhuluma za kijinsia, wanaharakati pia wamehusishwa katika mchakato huu mzima. Labda neno moja tu kabla hatujazungumza na wengine.
Kwa majina naitwa Esnas Nyaramba, mimi ni mwanzilishi wa chama cha kupigania haki za kijinsia na haki za binadamu. Huu wakati ni ule wakati tunasema ndio wakati mwafaka kama mzazi kujua jukumu lako, your responsibilities, what you are supposed to do, vile utaguide huyo mtoto ili by the end ya likizo ambayo ni miezi 2 na wiki 2, mwalimu amekupa mtoto mwenye hana mimba, mrudishie kama hana mimba. Amekupa mtoto mwenye avuti fegi, mrudishie kama avuti fegi. Kama amekupa mtoto anayejua kuomba, mrudishie mtoto anayejua kuomba. So nina si wazazi wote, mtoto anapokuja nyumbani, chukua jukumu lako kama mzazi, muongeleshe, kuwa karibu na yeye na umuelewe. Kuna wale wanaokuja nyumbani kama wajabalee, watabalee wakiwa nyumbani. Ataanza kuwa na hizi relationship akiwa nyumbani. Jua anatembea na nani, anaelekea wapi, anatoka wapi, monitor saa zake za kutoka na za kuingia. Na tatu, jua unaacha watoto na nani. Unaweza kuwa umemwacha mtoto ukifikiria umemwacha na mjakazi ama na kijakazi, lakini at the end of the day umeachia mtoto what we call a perpetrator, mtu atakaye mnajisi. Na watoto unajisiwa katika njia mingi. Kuna wale wa kunajisiwa katika kimwili, kuna wale wa kiroho, na pia kuna wale wanajisiwa kiakili. Wata watch pornography material na yeye atakuwa amemuaffect kiakili, atamudefile, atakuwa amemuaffect kimwili, na atamwekea maneno fulani ambayo sio ya kiungu katika akili na katika roho. So chunga sana unamwacha na nani, na tuchukue jukumu kwa upamoja, mtusaidie tulee watoto kwa upamoja.
Asante sana. Naam, tukimalizia Mugambi, tunaye mzazi wa mwisho hapa. Hebu tuambie maoni yako.
Kwa majina naitwa Anthony Mwaura. Mimi ni mzazi hapo Komai Primary, Komai Academy. Ile kitu ningetaka kusema, changamoto ziko nao. Hii muda watoto wanafunga miezi 2 ni mrefu sana. Ningeomba kama ingewezekana serikali iturudishie tena ile mambo ya tuition. Watoto hata tukaa nao mwezi moja, mwezi mwingine moja nayo pia wakae na kwa shule. Kwa sababu sisi kama sisi wafanyabiashara tuko na shughuli mingi. Napata hata naweza toka hapa niende karibu hata mwezi mzima sijakuwa Kisii. Lakini watoto kama siko, sio bado wakuwe na mwelekeo.
Kuna wale ambao pia wanasema kwamba wazazi wameachia walimu jukumu yao. Wewe unahisi vipi unaposikia matamshi kama haya?
Tuseme enyewe ukweli kama sisi wazazi tumewachia walimu jukumu kubwa. Lakini pia sisi kama wazazi wacha tukue karibu na watoto. Na tena ikiwezekana wacha tupeleke watoto katika hata makanisa. At least kama kuna seminars zinakuwa hapo December za makanisa hivi, watoto wetu wakiwa wako busy wakicheza pale nyumbani kidogo, siku mbili tatu hivi wameenda kwa kanisa, at least itatusaidia watoto wetu wakikuja kurudi kama January. Warudi vile wako wazima kama vile mwenzetu amesema, tumepewa watoto wakiwa wazima, wako hali mzuri, hawana mimba wala nini, at least wakikuja kurudi December, yani January, wakuwa wako hali mzima. Otherwise mambo iko sawa.
Asante sana.
Na tuendelee kuombea.
Shukran sana. Naam, Mugambi, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa washikadau wa sekta ya elimu kaunti hii ya Kisii wakisema kwamba ni ipo haja wazazi wanapoendelea kupokea wanao kutoka shule mbalimbali nchini wanapaswa pia kujukumika wakati huu ili kuhakikisha kwamba watoto hao hawajaingilia maswala ambayo yatakuwa yanakinzana na maadili mema katika jamii. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa, tutaendelea kusikia washikadau mbalimbali wakiwemo wale maafisa kutoka idara ya watoto, vile vile kutoka wale kutoka idara ya elimu kaunti hii ya Kisii. La sivyo kwako tena studioni Mugambi.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Hapo ni maneno mazito yaliyotoka kwa baadhi ya wale washikadau ambao